Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeripoti salama katika mji wa Dar es Salaam. Tulikuwa Morogoro na mechi tulijua inachezwa Morogoro, lakini baada ya maamuzi ya mamlaka, kwa hiyo timu imekuja Dar es Salaam toka jana na leo tutafanya maandalizi ya mwisho. Mimi nasema tuko tayari kuikabili Simba. Tunaijua Simba ni moja ya timu nzuri, timu bora. Kwa hiyo tumeona mapungufu yao na pia tunajua ubora wao. Kwa hiyo yote kwa yote mimi naamini dakika 90 zitatoa mshindi nani.
Mwalimu, tukirejea michezo mitatu iliyopita mmeweza kupata alama moja pekee na kesho mnakwenda kucheza dhidi ya Simba wakiwa na morali nzuri baada ya kushinda mechi yao iliyopita. Je, kama Singida Fountain Gate, morali yenu na wachezaji wapoje kuelekea mchezo huu na mbinu zenu pia mwalimu?
Mimi najua tunalifahamu hilo kwamba ni kweli michezo minne timu haijapata alama tatu na imepata alama moja tu kati ya michezo minne, lakini kubwa mimi nasema tumekaa katika kiwanja cha mazoezi, tumerekebisha mapungufu ambayo tumeyaona. Mimi nadhani tutaanzia pale ambapo mwenzangu aliishia. Kwa hiyo mimi naamini dakika 90 tuta uwezo wa kupata matokeo. Mimi naamini Simba ni moja ya timu nzuri na tunaiheshimu, lakini yote kwa yote dakika 90 itatoa mshindi.
Tumeona mwalimu, katika michezo yako mmekuwa mkiconcede magoli na kwenda kucheza na timu ambayo safu yao ya ushambuliaji ni bora sana na wako clinical katika kutumia nafasi ambazo wanazitengeneza. Je, safu yako ya ulinzi kimbinu wamejiandaje kuwakabili wachezaji namna hiyo ambao wanajua kutumia nafasi wanazozitengeneza?
Ni kweli tunajua Simba ni moja ya timu nzuri na inatumia nafasi, lakini tumeyafanyia mapungufu mazoezi katika kiwanja cha mazoezi kwamba tutaingia katika mchezo wetu, tutaingia na tahadhari kubwa, lakini mimi naamini vijana wana morali nzuri sana. Mimi naamini kesho dakika 90 zitaamua na watu wa Chamazi na Watanzania wote wataona mechi bora kabisa.
Swali kwa mwalimu tafadhali kuelekea mchezo wa kesho. Swali. Mwalimu, asante sana.
Shukrani.
Shukrani sana. Naam, tuweze kumkaribisha mchezaji Beno Kakolanya aweze kuelezea saikolojia ya wachezaji ikoje kuelekea mchezo wa kesho akiwa anawakilisha wachezaji wa Beno Kakolanya. Karibu uweze kuelezea nyinyi kama wachezaji mmejiandaje kuwakabili Simba Sports Club kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Singida Fountain Gate. Karibu sana.
Asante. Kwanza kabisa napenda kushukuru Mwenyezi Mungu tumefika Dar es Salaam jana na wachezaji wote wana hali kubwa na kila mtu yuko vizuri na pia tumejiandaa vizuri katika mechi ya kesho dhidi ya Simba. Nafikiri leo itakuwa mazoezi ya mwisho na pia tunaheshimu Simba, ni timu kubwa, wana uwezo na sisi pia tuna uwezo, ni timu kubwa pia na sisi. Lakini kikubwa ni kwamba kesho tutajua baada ya dakika 90 kwa sababu wachezaji wangu wote wana morali ya kupambana.
Beno, tumeona mmepoteza michezo mitatu iliyopita, mmepata alama moja pekee dhidi ya Tabora na kwenda kucheza na Simba ambao wanataka alama tatu muhimu zaidi kujiweka katika nafasi nzuri kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC. Je, inawapa tahadhari kiasi gani kuelekea mchezo wa kesho?
Ni kweli katika michezo mitatu hii tumepata pointi moja na kwetu sisi wachezaji haikuwa nzuri pia kwa timu, lakini pia tunaenda kucheza na Simba tukiwa tuna tahadhari kubwa sana kwa sababu tunajua uwezo wao, ni timu kubwa pia timu yetu pia mwalimu amefanya mazoezi kwa yale mapungufu ambayo tumeyafanya, lakini kikubwa ni kwamba kesho tutajua baada ya dakika 90 kwa sababu kila kitu kinaenda sawa.
Maswali?
Beno, umecheza na Simba ambaye uliwahi kuhudumu. Je, inawezekana kuhudumu ndani ya Simba na kuwafahamu wachezaji wa Simba, inawezekana ikawa advantage kwako na kwa timu yako kuhakikisha kwamba mnaweza kutoka tena alama moja hiyo kesho?
Unajua kutoka kwangu pale na kuwafahamu wachezaji wa Simba sio kigezo kwa sababu ni mpira unabadilika. Unaweza kuwa unawafahamu lakini pia wakaja wakakufunga. Nafikiri kikubwa ni mimi na timu yangu kuwa na tahadhari kwa sababu ya Simba ni timu nzuri, na kikubwa ni kwamba mwalimu ameshatuonyesha kitu ambacho kinachotakiwa kukifanya. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni nzuri zaidi kufuata maelekezo ya mwalimu.
Labda neno na kwa mashabiki wa Singida Fountain Gate na uongozi kuelekea mchezo wa kesho.
Kikubwa kwa mashabiki wa Singida naomba wasife moyo kwa sababu bado mapambano yanaendelea na mechi ziko nyingi, waendelee kutupa sapoti na timu itakaa vizuri na malengo ambayo timu imejiwekea yatatimia.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao.
Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia.
Na mimi nasema msimoja, PSG wasipokuwa serious msimu huu tunamchukua Mbappe, winga Victor na Paris Saint-Germain Morrison.
Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.